Mambo vipi mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kufuatilia Kidani kupitia hapa UTV. Mimi ni Sauda Hussein. Leo nimekuja kumtembelea msichana ambaye yeye ni mtu mwenye ulemavu, lakini pia amefungua taasisi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wenye ulemavu. Ni msichana pekee ambaye alishiriki kimataifa kutuwakilisha sisi kama taifa huko nchini Ujerumani kwenye nafasi hiyo hiyo ya eneo la sanaa. Tutakwenda kusikia mengi sana kutoka kwake, nikusihi tafadhali usiondoke. Watu wenye ulemavu hujumuisha walio na changamoto za kimwili, kiakili na kihisia za muda mrefu ambazo zinapoingiliana na vikwazo vya kimtazamo, kimazingira na kitaasisi hufanya iwe vigumu kwao kushiriki kikamilifu na kwa ufanisi katika shughuli za jamii sawasawa na wengine. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa duniani kote zaidi ya watu bilioni 1 wanaishi na aina fulani ya ulemavu. Idadi ya watu wenye ulemavu wanawake ni wengi ukilinganishwa na wanaume. Tanzania bara, takwimu za watu wenye ulemavu asilimia 5.7 ni wanaume, huku asilimia 7.8 ni wanawake. Wakati visiwani Zanzibar takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 3.3 ni kwa wanaume na asilimia 4.1 ni wanawake. Takwimu za ulemavu ziko juu zaidi maeneo ya vijijini ukilinganisha na mjini. Shani Mtamila, msichana mwenye takriban miaka 25, akiwa mtoto alipata tatizo la kiafya lililopelekea kupata ulemavu wa kudumu na sasa anatembelea kitimwendo.
Mama, matokeo yalikuja kutokezea nikiwa na miaka 3 kwenda 4. Ndio mama alikuwa akinisimamisha, anaona nasimamia vidole. Alikuwa ameniambia kwamba anasema ni mwili. Kwa hiyo baadaye kuja kunipeleka hospitali, wakaja kuniambia miguu ilikuwa ina mifupa inajivuta. Kwa hiyo kuna dawa, kuna sindano wakaniandikia. Sindano 60 kila siku huku. Kwa kuwa sasa niko mdogo, nilikuwa mdogo, sasa mama hajui kama ni zile sindano ama ni lile tatizo ambalo walisema kwamba mifupa inafanyaje? Inajivuta. Mpaka kuja kujitambua nipo natumia sasa hii wheelchair. Mimi sasa hivi na miaka 23.
Tangu utoto ni mtu aliyependa urembo, lakini unyanyapaa katika jamii ulirudisha nyuma ndoto zake na sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa ni mtu wa kujifungia ndani.
Kuna siku nakumbuka nilitokaga nje nikasema ngoja niende saloon. Unawezekana mtu asikwambie kwa maneno kwamba ustahili kupita huku au kujumuika na watu wengine, lakini nilivyotoka ile body yake, body language inaongea na hata sura inasema kwamba umeenda kufanya nini, wewe sio mtu labda kwenda kufanya urembo. Kwa hiyo alikuwa ameniangalia, akaniangalia kupitiliza, aliniangalia kama mtu ambaye sistahili kufanya kile kitu. Kikweli alinivunja na nikaona kama nikajutia kwa nini niliweza kutoka ndani nikaenda saloon, nikajuta. Nikaona lakini sasa bora hiyo uchungu ni uhamishie kwenye uandishi sasa. Kufanya kwamba ndani ya familia, jamii na wajue kwamba mtu mwenye ulemavu yote akiweza kumuona anaweza kufanya kitu chochote kile.
Upatikanaji wa haki na mabadiliko ya sera mbalimbali ni moja ya juhudi zinazofanywa na taasisi na mashirika yanayotoa misaada ya elimu na fursa kwa watu wenye ulemavu. Nipa Foundation ni moja ya taasisi ambayo Shani Mtamila ilimpa matumaini upya ya kutoka nje na kujifunza kuona fursa zilizoko mbele yake.
Ni kitu ambacho nilimwona anafanya na nikaona pia anaweza kukifanya, kwa sababu japokuwa juu ya uandishi lakini pia nilikuwa sijachanganyika na watu wengine, watu tofauti tofauti ya watu wenye ulemavu. Kwa nilivyoona hivi nikaona ni kitu ambacho naweza kukifanya na nikakipenda, kwa sababu siku hizi Watanzania wengi tunapenda kuvaa hivi na kinauzika, na nikaona naongeza pia ujuzi, nimeongeza ajira na ujuzi na kuto kujitenga kukaa peke yako nyumbani tu, lakini nimeongeza pia marafiki tofauti tofauti kwenye Nipa. Kwa ni kitu ambacho nakifurahia na kimeniongezea kitu kwa kweli. Wapo ambao walemavu mpaka leo wanajifungia ndani huko huko na hata hawajui waende wapi waishe, kutokana na familia aidha jamii iliyopo. Lakini kikubwa nadhani elimu iende kwa serikali ya mtaa. Kwanza mitaa ambao wanaishi wajue kwamba wanaishi na walemavu wangapi, kwanza watambue, alafu ndo then waje kwenye familia, na familia pia ianze pia kutambua kwamba mimi mtoto ambaye nimemzaa ni mtoto kama mtoto mwingine. Mimi nyumbani napika, mimi nyumbani napiga deki, Mimi nyumbani nafua.
Nipaeli Mtana ni msichana aliyepata ulemavu akiwa mdogo baada ya kupata maumivu na kuishiwa nguvu sehemu za miguu na baadaye kupata ulemavu wa kudumu.
Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 6.
Mama alizaa, mashallah.
Asante. Ile nilipokuwa mdogo, babangu walikuwa wakiniona na chechemea hivi ninainama. Huyu mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa ataringa sana huyu. Ataringa. Hebu simama, hebu inuka, tembea vizuri. Hawakujua kama ni tatizo ndio linapoanzia. Kwa hiyo pia hapo kuna uwalakini kwamba wazazi wakimwona mtoto anaanza ile hatua ambazo mbona haeleweki, mbona kama anachechemea, yani wasichukulie kitu cha masiara, wajue kabisa wanatakiwa wampeleke hospitali ili wajue ni kitu gani kinamsumbua.
Katika umri gani hiyo hali ilikuwa inatokea?
Nilianza nikiwa na miaka 3, naanza kuinama, naanza kunini, wanasema naringa na nini.
Ilianza?
Lakini tatizo lilikuja kuwa kubwa zaidi nilipomaliza sijui darasa lile la 3, la 4. Baadaye nilipofika miaka 9 ndio ikawa moja kwa moja mpaka nilipofikia hapa ndio.
Lakini kipindi chochote ulikuwa unaweza kutembea mwenyewe mpaka miaka 9?
Nilikuwa natembea, nilikuwa ni mzima kabisa. Ndio.
Wazazi walilipokeaje baada ya kuona ni tatizo?
Tukaanza prosesi za hospitali na hivyo wakasema ni uti wa mgongo na hivyo mambo ya spinal cord na nini. Lakini
Okay. Nafurahi pia wewe mwenyewe uliichukulia kwa uzito huo na ukaichukulia yani kwa hisia chanya kwa maana hiyo.
haikuwa hivyo mwanzoni. Mwanzoni ilikuwa ni kama watu wengine tu, unajisikia vibaya, unalia, unakaa ndani na kadhalika. Lakini shughuli ambayo naifanya imekuwa tiba kwangu. Yes, imekuwa tiba kwangu. Yes, kwa hiyo baada ya hapo nikasoma shule tu ya kawaida ya msingi, nikajiunga Jangwani Secondary School. Pale napo nilipata ujasiri kwa sababu kuna watu wengi wenye ulemavu ambao wako pale. Kwa hiyo ile inatupa nguvu ya sisi, kumbe sio siko peke yangu. Ukifika pale unajiona wewe ni mzima actually, kwa sababu kuna wengine ambao wana ulemavu mkubwa kushinda hata tulionao sisi. Yes.
Okay. Na safari yako ya shule ilikuwaje? Kwenye ugumu wa shule, zile movement za hapa na pale, kujisomea na nini?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini pale unakutana na wadada, yani wale ambao wana madarasa ya juu zaidi, unakuta mdada wa form 4 yuko pale. Kwa hiyo wewe ukiwa unajisukuma sukuma mwenyewe pale taratibu, anakuambia kaa pembeni kwanza. Na hauwezi ukakubali mtu kukaa pembeni kila siku. Yes, kwa hiyo tukazoea, mwisho wa siku tukawa hivi.
Na primary ilikuwaje?
Primary nilisoma shule ambayo mimi peke yangu nilikuwa na ulemavu na nilipata marafiki wazuri sana ambao waliweza kunisapoti, wakina Francisca, Kevin. Kwa hiyo wananifuata nyumbani asubuhi na wananirudisha. Yes.
Bado mnawasiliana na marafiki zako?
Kabisa, bado tunawasiliana nao.
Shout out kwa marafiki wote wazuri.
Asanteni sana.
Mara ya kwanza Kidani kilikutana na Nipa akiwa na Bahati Female Band, akiwa ni mmoja kati ya watu wanaopiga chombo cha muziki, na sasa ni mkurugenzi wa taasisi yake mwenyewe ikijulikana kwa jina la Nipa Foundation.
Kwanza wakati namaliza kidato changu cha 4, sikujua kama nina kipaji. Kwa hiyo babangu aliniambia, wewe unaonaje usikae tu nyumbani bored ukiwa unasubiria matokeo. Kwa hiyo utabidi ujiunge tu shule ukapoteza. Naamini mikono inafanya kazi, nikamwambia ndio. Basi akanipeleka pale, mwalimu alinipokea, na mimi ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa walimu wangu wote, kwa sababu shule nilizosoma wao walikuwa wananitoza hela ya mtihani tu ambao ulikuwa unatoka wazungu wanatoka huko London wanakuja Tanzania, tunaweza wanatusimamia. Lakini kwa masomo yote mengine wao yeye walikuwa wanajigaramia, yani wanatoa wao ile hela. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo baada ya hapo nilisoma kidogo nikaacha, nikakaa nyumbani kama miaka 2, nikakaa tu niko idle, sina cha kufanya, lakini nilikuwa nafanya hii kutengeneza inaitwa clips, vile viazi. Yes, nilikuwa namwambia baba siwezi tu kukaa nyumbani hivi hivi, naomba uninunulie vifaa niweze kutengeneza clips. Akaja kuna dadangu mwingine naye ni mwalimu anaitwa Maria.
Yeye kusema ukweli alinisaidia sana sana. Aliweza kunikutanisha na organization inaitwa Washata ambayo nayo ni inatoa tuzo katika sekta tofauti tofauti kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Kwa hiyo walivyoniona nina juhudi katika masuala yangu ya mziki, waliweza kunipatia tuzo ya physical challenge kwenye upande wa watu wenye disability huku. Yes. Kwa hiyo ninamshukuru sana, na pale ndio safari yangu ikaanza, nikarudi tena katika masomo yangu. Mwisho wa siku nikaingia Bahati. Yes, na Bahati wakati wanaanza kunitafuta nilikuwa ninaogopa sana, kwa sababu mimi nilianza na mziki wa No 10 sana, nilianza mziki wa No 10. Kwa hiyo nilikuwa naogopa nitaendaje huko na nini, lakini hawakukata tamaa. Mkurugenzi wetu Pili aliendelea kunitafuta na hatimaye nikaweza kujiunga na kuwa mpiga kinanda katika Bahati Female Band.
Okay, na unafanya vizuri sana.
Ndio. Asante sana.
Mara kwanza nakumbuka katika Bahati Female Band ni moja kati ya makundi ambayo yalipata kushikwa mkono na rais. Mlijisikiaje mara ya kwanza?
Yaani tunamshukuru sana mama. Nadhani hiyo pia ndio chachu ya kufanya hata sisi nifikie hapa nilipo. Hiyo ilikuwa ni chachu kubwa sana, kwa sababu alitupatia vyombo vya mziki, lakini pia alikuwa anatukaribisha kama watoto wake Ikulu. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama, umetufanya tufikie malengo yetu, ingawa bado hayajatimia, lakini angalau yes, ametupa ujasiri, na mama anapenda sana watu wenye ulemavu.
Lakini angalau mmepiga hatua. Nataka kujua safari yako sasa ya Germany kwenda kutuwakilisha ilitokea wapi? Fursa ilitokea wapi?
Fursa ilitokea Goethe Institute, ni taasisi ya sanaa pia. Waliweza kututafuta baadhi ya watu wenye ulemavu ambao tuko kwenye tasnia hii ya sanaa, kama ni mwanamuziki, kama ni mcheza dansi, kama ni mwigizaji na kadhalika. Kwa hiyo tulituma CV zetu na namshukuru Mungu niliweza kuchaguliwa kwenda kuiwakilisha Tanzania kule. Ndio.
Ilikuwaje? Tupe ile experience yako.
Ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa inaniogopesha. Kwanza nilikuwa silali.
Unaanza safari.
Yaani nilikuwa silali, nilikuwa nawaza tu safari. Lakini namshukuru Mungu toka kwa wakati nafuatilia visa, lakini pia BASATA walivyoshirikiana na mimi katika kutafuta vibali vya kuruhusiwa kwenda kule. Nimefika ni vizuri sana, kulikuwa ni pazuri sana, lakini ni watu wenye ulemavu tu, wasanii wenye ulemavu. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka nchi za Afrika tofauti tofauti, tulikuwa tunakutana pale. Kwa kweli KIA ilikuwa nzuri sana na tuliweza kujifunza vitu vingi sana kupitia sanaa, sana sana sanaa za dansi ambazo zinabeba historia ndani yake.
Okay.
Ndio.
Vipi miundombinu ikoje kule? Ni rafiki?
Miundombinu mizuri. Ni rafiki. Yes, miundombinu ni rafiki sana, lakini kikubwa zaidi kule uwezo ukapita njiani au akakukuta mtu umekaa sehemu unakunywa soda akakwambia pole. Tofauti na kwetu huku. Unaweza ukakaa sehemu wetu unakunywa soda mtu anapita anakuambia pole. Yes, lakini kule hakuna hivyo vitu, watu wanamchukulia mtu mwenye ulemavu kama ni mtu wa kawaida tu.
Mwingine wa kawaida eh.
Yes, ana
Yaani unachutiwa kama mtu mwingine.
kuapproach vizuri. Yes, ni kitu kizuri sana na ndio kitu ambacho nimejifunza kikubwa kule. Yes.
Unafikiri sisi ni kwa sababu ya utamaduni wetu wa kupendana sana na kujaliana sana, labda ndo maana labda huenda watu wenye ulemavu wanachukulia tofauti ile hali ya mtu kukwambia pole nikusaidie, labda anahisi kama anakuwa anamuonea huruma au hajiwezi na nini, lakini labda ni ile huruma tu ya Kiafrika ambayo tunayo.
Sasa kwa hilo tunatakiwa tu tutoe elimu kwamba jamani, ulemavu sio ugonjwa. Yes, ulemavu sio ugonjwa na huruma isipite kiasi, kwa sababu huruma hata ukimkuta tu mgonjwa kwa hali ya kawaida yuko kitandani, napo ukimwambia pole sana anakuwa anajisikia vibaya. Yes, tuhurumiane kwa upendo wa kawaida. Usinihurumie kiasi ambacho kwamba unafikiria kwamba yule ni mwenye ulemavu ukinishika hivi nabonyea. Hapana, sibonyei. Sibonyei. Yes.
Kwa hiyo nadhani tu tufikie upendo wa namna hiyo. Tukitritiana katika huruma sana, ndio mwisho wa siku unakuta tunajibweteka, tunakaa tunaomba, tuna nini, unaona? Ndio.
Inakuwa sio kitu kizuri. Na hiyo ya kuomba bado ni changamoto kubwa sana, na ni kama baadhi ya maeneo unaweza kuwa umekaa zako sehemu unakula, anapita mtu anamsukuma mtu mwingine kwenye baiskeli, na yule anayemsukuma unamuona ana nguvu, yaani kijana kabisa akashiba, anamsukuma aidha ni mtoto ama ni mzee ama ni nini. Sasa unajiuliza, huyu mwenye nguvu mbona asiende akafanya jambo akamsaidia huyu ambaye anamsukuma? Unafikiri hiyo ndio inawaletea nyinyi picha mbaya kwenye jamii kwamba nyinyi ni watu wa aina hiyo wa kuombaomba?
Hatuwezi kujua mtu anapitia changamoto gani, kwa sababu unaweza ukaongea alafu tena ukafikiriwa kivibaya zaidi. Lakini sidhani kama ni nzuri sana mtu unayemsukuma mtu mwenye ulemavu na una nguvu zako, ukaenda pale ukaomba. Kwa nini usikusanye zile hela ambazo unaomba kila siku, mkakaa sehemu mkabrush hata viatu na kadhalika. Nadhani tufikie hatua hiyo kwamba ndio kuna wengine kweli ambao wanapitia shida, kwa sababu hata mimi binafsi nina shida, si ndio? Kila mtu ana shida, lakini tutafute njia ya hekima zaidi na ya kistaarabu zaidi kuweza kutimiza mahitaji yetu ya msingi.
Kistaarabu. Kabisa.
Ndio.
Kule Germany ilikuwaje? Ulishinda how was it?
Niliweza kupokea mafunzo ya dancing kwa watu wenye ulemavu. Watu wanafikiria dansi ni nini? Watu wanafikiria dansi labda ni kunengua na kadhalika. Lakini dansi sisi ambayo tunaifanya ni dansi inaitwa contemporary dance. Ni dansi zilizobeba historia ambazo unacheza kwa kuonyesha hisia zako, kwa kuzungumza hisia zako. Unajua sometimes mtu unaweza ukawa unatamani kuongea kitu, lakini ukiongea kwa njia ya mdomo watu wasikuelewe au watu wakakichukulia kwa njia ya tofauti, lakini kupitia sanaa yako na kuweza kukielezea labda kwa njia ya mikono, yes, inaweza ikaleta maana zaidi.
Tuzungumzie sasa Nipa Foundation. Ulianzisha lini na mnafanya nini hasa?
Okay, sawa. Nipa Foundation ni taasisi inayojumuisha sanaa na ubunifu katika kutoa elimu na fursa kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kwa watoto yatima na kadhalika, lakini imebezi sana kwa watu wenye ulemavu. Ndiyo. Tukizungumzia sanaa ndio tunakuja hapo, labda mtu ni mwanamuziki, mtu ana kipaji cha kuimba, labda anafanya mashairi, yes, anaigiza na kadhalika. Kwa sababu tunaamini wapo wengi sana watu wenye ulemavu ambao wana vipaji, lakini vimefichwa au wanaogopa kukitoa. Lakini tukija kwenye masuala ya ubunifu ndio tunakuja kwenye hizi kazi zetu za mikono, kwa mfano kutengeneza culture kama hizi. Kwa hiyo kuna hizo, kuna uchongaji, kuna uchoraji, ni vitu vingi ambavyo vimebeba sanaa ndani yake. Ndio.
Okay. Mtu ambaye anataka sasa kuja kujiunga na Nipa anafanyaje?
Ninawapata kwa njia tofauti. Yes, lakini sana sana sasa hivi kuna vyama hivi vya watu wenye ulemavu, kwa mfano cha kuama, hivyo. Tunawapata kule, kama mtu una uhitaji wa watu, unaweza ukawapata kule. Lakini kwa vile taasisi bado ni changa, nilianza na mradi mmoja unaitwa Walemavu na Talent, ambao ndani yake ndio nilipata fursa ya kuweza kutengeneza hizi culture hapa nafasi. Yes. Walinipa hiyo fursa kwamba nije tu nifundishe, nifanye workshop ya watu baadhi. Lakini mimi niliongea na uzuri kwamba director hapa ni mtu mzuri sana, naelewana naye. Nikamwambia naomba nisiwe peke yangu kwa sababu sasa hivi nina foundation, nina kundi la watu nyuma, naomba niweze kushirikiana nao. Kwa hiyo akanikubalia na akasema haina shaka. Kwa hiyo watu wale waliweza, ambao wenye ulemavu tuliweza kuwapa mafunzo pasipo gharama yoyote, tofauti na wengine ambao waliopata mafunzo wakiwa wazima. Yes, kwa hiyo niligusa moja kwa moja wale watu ambao ninawafahamu na walikuwa wanatamani kitu ambacho ninachokifanya. Yes.
Sasa hivi una idadi ya watu wangapi kwenye taasisi yako ambao unajua hawa ni watu wa Nipa Foundation?
Kwa wale watu ambao wanapokea mafunzo ni kwamba baada ya mafunzo tunawaruhusu wanaenda kuendelea na shughuli zao. Tunabaki tu kupokea ripoti na kufuatilia kama bado wanaendelea na sanaa hiyo ambayo wameipata, Kama bado wanaendelea kutengeneza culture, changamoto gani wanazipata. Tumefungua pia magrupu ambayo pia wanaweza wakatutumia picha kama wanahitaji ushauri na maelekezo, basi tunawapatia.
Kabisa. Nini malengo ya Nipa baada ya miaka 5? Unaiona wapi Nipa?
Ninaiona mbali kwa sababu ninaamini itakuwa moja kati ya taasisi ambazo zimeweza kumtoa mtu katika hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini ninaamini kwamba kupitia mashirika mbalimbali ambayo tutashirikiana nayo, kupitia serikali yetu, kupitia rais wetu Mama Samia akituunga mkono na kutushika, tunaamini tutakuwa labda hata na sisi na kituo cha sanaa kwa watu wenye ulemavu ambacho tunaweza kuwa train. Unajua uzuri ni kwamba mimi mwenyewe niko huku nakifanya hiki kitu, kwa hiyo ni rahisi, najua namna gani tunaweza tukafika hapa, tukaonana hapa, tukasaidiana hapa. Yes, kwa hiyo ninaamini tutafikia malengo makubwa sana huko.
Nini hasa mtu anatege akitege yani aje nacho? Kwa maana okay, mimi ni sponsor, nataka kufanya kazi na Nipa Foundation. Mahitaji yao ni yapi ili yeye Nipa aweze kufanya hayo mafunzo kwa watu wengine ambao wenye ulemavu?
Kwa sisi mahitaji yetu binafsi ni kwamba tunahitaji vifaa vya muziki kwa ajili ya watu waweze kujifunza. Mtu ana kipaji, anatamani kujifunza, anatamani kurekodi nyimbo zake, wheelchair za michezo. Mimi binafsi mpaka nimepata wheelchair ya michezo ya kuweza kudansia, ilinichukua mwaka mmoja kuweza kupata. Tunahitaji hizo wheelchair za dancing, maana kuna wheelchair zile za kudansi kabisa specific zipo, lakini pia tunahitaji hizi materials za culture tuweze kuwafundishia na kadhalika. Na pia kama mtu akiguswa, tupate hata usafiri wa kuweza kumtoa mtu mwenye ulemavu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Changamoto kubwa ni hiyo. Huwezi ukamuita mtu mwenye ulemavu sehemu alafu usimpe chochote. Gharama ni kubwa sana. Unakuta mtu anatumia hata 15,000 kwa siku, lakini tukipata usafiri, tukapata dereva wetu, tunamchukua, anaenda kumfata mtoto mwenye ulemavu, anapokea mafunzo yake, alafu anarudishwa nyumbani. Yes.
Sawa, nikushukuru sana Nipa.
Asante sana. Wito wangu mimi kwa wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu, napenda kusisitiza kabisa, kama ana kipaji tafadhali tutafute, tutajua namna gani tunaweza kushauriana ili aweze kufikia malengo yake.
Emmanuel Elias ni mwalimu wa muziki wa sanaa aliyejitolea kusaidia kundi la watu wenye ulemavu kutimiza ndoto zao kupitia vipaji vyao.
Mimi ni mwalimu, nafundisha dansi, nafundisha dansi aina ya contemporary dance, nafundisha pia dansi modern, dansi za kisasa, nafundisha pia traditional, nafundisha dansi ambazo zinatumia sana movement pia, kama kwa mfano mikono, movement ya kumove kwenda mbele, kurudi nyuma. Changamoto hasa inakuja katika kutaka kutengeneza, labda unataka kutengeneza labda umbo fulani kwenye dansi, kuweka nini, kwa sababu unakuta ni tofauti kidogo na watu wa kawaida, lakini hiyo mimi kwangu hainipi shida, natumia njia nyingine ya kuweza kupata maumbo hayo. Kwa wanapokuwa wako zaidi ya watatu wanne, kwa hiyo naweza kutengeneza dansi nzuri, maana mara nyingi sana dansi zangu mimi huwa natumia story. Kwa sasa wanafunzi wapo watano, lakini ningetamani waweze kuongezeka pia wawe wengi ili tuweze kuonyesha hichi kitu kwa jamii. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi ningependa sana watu waweze kuipokea hii, kwa sababu pia ni kitu kizuri, na wenyewe wakija wakidansi wanapata kitu kipya, na pia ina dansi ni kama tiba pia. Unajua mtu unapokuwa uko nyumbani na ukija huku ukacheza dansi, ukitoka pale akili pia inachangamka, mwili pia unakuwa umefanya kama ni mazoezi, unakuwa umefanya mazoezi, kwa anakuwa anajisikia vizuri. Kwa mara ya kwanza anaweza akasikia kidogo mwili kama hauko sawa, lakini anapozidi kufanya, anapozidi kufanya anajisikia tofauti na anaona ile kitu ni nzuri kwake na kuwa anapenda mwenyewe. Unakuta muda mwingine tumepanga labda tufike muda fulani, mimi nachelewa kidogo, unajua mambo kidogo, kwa unakuta wao washafika na wananipigia simu kwamba inaonyesha kabisa kwamba wanatamani kufanya na kufanya ili waweze kupata hicho kitu.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Kidani kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Yako mengi sana ambayo umejifunza, na kuna namba ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656 ni namba ya Azam TV hiyo. Kwa hiyo unaweza kuandika ujumbe mfupi wa maandishi ama katika WhatsApp ama kawaida, lakini pia katika mitandao ya kijamii andika Sauda_Kidani Show ama Azam TV TZ ama UTV TZ, na kupitia namba hiyo nilokutajia hapo pia unaweza kupata namba ya Nipa Foundation. Na nikushukuru sana kwa muda wako, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.